Sema naitwa Luka kutoka Moshi. Akasema kama baada ya kufa ni hukumu, inakuwaje tena tuje kufufuka? Naomba nilirudie. Alisema jamani, kama baada ya kufa ni hukumu, inakuwaje tena tuje kufufuka?
Sawa sawa. Ni swali ambalo lina mantiki nzuri kabisa. Ndugu zetu wa kipindi hiki cha maswali na majibu waga wanauliza maswali ambayo kidogo yana changamoto. Yani changamoto katika kuyaelewa, lakini kwa sababu kipo kipindi hiki cha maswali na majibu, basi tuko tayari hapa kwa ajili ya kujibu. Mimi ningependa tuone huo mstari ambao yeye ameunukuu, ingawa hajatuambia ni mstari gani, lakini sisi twende tuuangalie.
Sawa sawa. Ndiyo.
Hii ni Waebrania 9:27.
Sawa.
Waebrania 9:27.
Waebrania 9:27.
27.
Biblia hapa inasema hivi, mstari wa 27
Yes. Ndio.
anasema, na kama vile watu wanavyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Umeona, kwa hapa ndipo ambapo sasa swali limetokea.
Okay.
Mtu amewekewa kufa mara moja na akisha kufa ni hukumu.
Hukumu.
Sasa inakuwaje tena tuje kufufuka tena? Ndio swali lake mahali ambapo lilipo.
Sawa.
Kwanza nataka aelewe jambo moja hapa kuwa hukumu baada ya kufa ni kitu kingine, kiko tofauti kabisa na ufufuo. Manake hapa kuna mambo mawili. Kuna hukumu baada ya mtu kufa, alafu kuna swala la ufufuo.
Ndiyo.
Kwa sababu swala la kufufuliwa ni wote tutafufuliwa. Haijalishi tuwe wenye haki ama watenda dhambi, wote kabisa tutafufuliwa.
Ndiyo.
Sasa hukumu inayoongelewa hapa sio ile hukumu baada ya unyakuo. Hapana, hii ni hukumu ndogo kulingana na je, ulifanya nini hasa ulipokuwa uko duniani. Kumbuka kwamba wanaolala mauti katika Mungu hawa uwaga wanaelekea mahali panapoitwa paradise au paradiso kwa Kiswahili, na sio mbinguni. Manake ni mahali ambapo ni pa, yani kama tunaweza kusema ni pa mahali pa mapokezi. Unapokelewa pale, alafu huku ukisubiri sasa hiyo mbingu, kwa sababu kumbuka Yesu alisema mimi naenda kuandaa makao ili nyinyi mlipo, mimi nilipo na ninyi mtakuja. Lakini kabla hapa, kwa sababu binadamu dhambi ilipoingia duniani kumekuwa na uharibifu, uharibifu ule wa mtu kuugua baadaye mpaka kufa. Kwa huyu mtu akifa anaenda wapi? Anaenda paradiso na sio mbinguni ambako tutaenda kuishi milele moja kwa moja, maana huko ni baada ya unyakuo. Sasa huko hatuongelei huko. Kwa hii hukumu sasa inayoongelewa hapa kwenye hiki kitabu cha Waebrania iko sawa kabisa na ile hukumu ya Lazaro na tajiri. Nafikiri watu wanaelewa kile kisa cha tajiri na Lazaro ambapo Biblia inasema Lazaro alipokufa basi akaondoka, tajiri naye alipokufa kule kuzimu wakawa wanaonana. Sasa kasoro hapa kumekuwa na mabadiliko baada ya Yesu kuja, kwa sababu wote walikuwa wakifa wanaenda eneo moja ambalo linaitwa kuzimu. Kasoro walikuwa wametenganishwa. Hawa ambao wanapata raha ni mahali panaitwa kifuani kwa Ibrahimu, na hawa wengine waliokuwa wamefanya mambo mabaya duniani wanaenda mahali ambako sasa ni mahali pa mateso, lakini katikati tu kuna bonde kubwa hapa ambalo limewatenganisha. Hii ni kabla ya jehanamu. Kwa ndo maana ikabidi sasa Yesu Kristo alipokuja aje awahamishe watu, na hawa watu aliowahamisha kwenda upande huo sasa ambako ndio tunakoita paradiso. Kwa hiyo huko ndivyo hivyo. Kwa hii ndio hukumu itakayokuwa inahusiana na hiki ambacho anakiongea. Hii ni kabla ya unyakuo. Na tutaona hapa. Naomba tusome tena kitabu cha Yohana.
Ndio.
Kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wa 25 mpaka 29.
Sawa sawa.
Yohana 5:25 mpaka 29.
Sawa, Yohana 5:25 mpaka 29.
Mpaka 29.
25 inasema hivi: Amin amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai.
Ndio. Ndio.
Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, Vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu kwa sababu ni mwana wa Adamu.
Mhm. Mhm.
Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Mhm. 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 Umeona sasa, ndio maana nikasema yani kufufuliwa wote tutafufuliwa. Yani, ila sasa umeona hapa kuna kitu alichokiongea Yesu Kristo mwenyewe, anasema wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu, ambayo hiyo sasa ni yani hiyo wakati huo wa nini, wa unyakuo.
Okay. Mhm.
Ndio maana anasema watu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu.
Ndiyo. Mhm.
Manake sasa huku waliko wanapokuwa wamekufa ndio huko sasa tunasema kama ulitenda mema uko reception ambako ni sawa na ile ya Lazaro, huku ni kifuani kwa Ibrahimu ambako ndio kulihamishwa ukawa paradiso, na upande ule mwingine sasa kumebaki tu kama kunaitwa ni kuzimu. Watu wasemaga hivyo, mtu ambaye hajatenda mema ameenda kuzimu, lakini ambaye ametenda mema ameenda paradiso. Kwa hiyo haya ni maeneo mawili ambayo yanategemea huyu mtu amefanya nini. Kwa sasa ufufuo Yesu Kristo anaongelea hapa ni ufufuo wa wote waliokuwa watakatifu na watenda dhambi.
Mhm.
Ndio maana amesema waliofanya mema ni wao wataenda kwa ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya ni ufufuo wa hukumu.
Mhm.
Kwa sababu hii ndio ile hukumu ya mwisho kabisa. Sasa ukiachilia mbali hukumu hii ya sasa baada ya kufa yeye aliyoiuliza, na hii ikiwa na maana kwamba mtu anapokufa anaenda kukaa reception, ambapo reception sasa panaweza pakawa ni kuzimu ama ni paradiso, kutegemea na huyu mtu alifanya nini alipokuwa huku duniani. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo.
Mhm.
Sasa kama ambavyo tumekwisha kufahamu kuwa kuna ufufuo utakaokuja baada ya maisha haya kuisha, ambapo watenda haki wataingia huko kurithi uzima wa milele na wale wote waliotenda mabaya watafufuliwa wao kwa ajili ya hukumu, na kila mmoja atahukumiwa kulingana na matendo yake.
Mhm.
Na wale waovu ndio pale sasa Biblia inasema watatupwa katika ziwa lenye moto usiozimika waangamie milele. Sasa jambo la kujiuliza hapa ni kwa nini Bwana Yesu awafufue wale waovu na kisha awahukumu na awatupe katika ziwa la moto? Maana hilo ndio swali la kujiuliza. Kwa nini asingewaacha huko huko mautini?
Mhm.
Kwa nini awahukumu? Yani asingewaacha huko, kwa nini awahukumu halafu kwa kuwatupa kwenye lile ziwa la moto? Manake kwa nini au asingewatupa kwenye ziwa la moto wakiwa huko huko mautini? Kuna umuhimu gani au haja gani ya wao kufufuliwa tena wakati walikuwa wameenda kuzimu? Maana baada ya kufa si wamehukumiwa na hukumu yao, Bwana, matendo yako wewe yanasoma ni njia ni hii ambayo ni ya kuzimu. Kwa ufupi ni kwamba siku ile ya hukumu watu wote kwanza itabidi wavae miili yao waliokuwa nayo hapa duniani.
Ndiyo.
Ukumbuke kinachotenda dhambi, Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, lakini hii roho lazima ikae kwenye mwili. Ndio maana Biblia inasema hamwezi, mwili na roho vimekuwa vikishindana na hii inawasababisha hamwezi kuyatenda mapenzi ya Mungu. Kwa ni lazima kwanza ufufuo huu lazima wafufue warudi katika miili yenye damu na mifupa na macho na moyo, na kusimama tena mbele za Bwana na kisha kuongea naye hivi ana kwa ana, kutoa hesabu kwa kila jambo, kila uovu waliokuwa wanaufanya mbele ya kiti cha hukumu. Na jambo hilo halitafanyika mtu akiwa rohoni, akiwa kwenye roho tu, hapana, bali litafanyika hivi kabisa live tunasema mubashara katika mwili kama tulivyo hapa duniani. Na katika ziwa la moto mtu hutupwa katika, hatatupwa katika roho, bali atatupwa akiwa na mwili wake wa damu na nyama, na utaungua kule huku ukiisha, alafu baadaye roho sasa na yenyewe iendelee kuteseka kwenye huo moto. Kwa hiyo leo hii hatutaingia sana huko, lakini napenda tu tujifunze kuhusiana na nguvu ya ufufuo, kwa sababu ukiutafakari kwa makini mstari huo utakuja kugundua kuwa kumbe ufufuo sio tija, kwa sababu watu wote watafufuliwa.
Mhm. Ndiyo. Mhm. Ndiyo.
Yaani ufufuo kama ufufuo sio tija, kwa sababu wote tutafufuliwa.
Okay.
Uwe ulitenda mema, ulitenda mabaya, wote tutafufuliwa.
Ndiyo.
Wema na waovu wote watafufuliwa. Kinachojalisha ni sababu ya kufufuliwa kwako.
Ndicho kinachojalisha, kwa sababu maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo amesema waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu na waliotenda mema kwa ufufuo wa uzima. Sasa maana yake ndilo jambo la msingi hilo kuwa okay, je, kwa ufufuo ni ufufuo upi? Maana kama mtu alikuwa mcha Mungu, basi ufufuo kwake utakuwa na maana sana, lakini kama alikuwa mwovu, basi ufufuo kwake utakuwa ni laana, ambayo laana hii ndio itakayopelekea sasa mtu kwenda kuingia kwenye lile ziwa la moto. Na ufufuo maana yake ni kukirudisha tena kitu hai au maisha ya kitu kile kilichokuwa kimekufa. Hii ndio maana ya ufufuo. Kwa hiyo ndugu yetu aliyeuliza hili swali, ndugu yetu Luka kutoka Moshi, aelewe kuwa hii maana ameuliza kuwa kama baada ya kufa ni hukumu, iweje tena tunafufuliwa? Kwa hiyo maana yake ni kwamba huo ufufuo unaoongelewa ni ufufuo ambao Yesu atakapokuwa amekuja ili kuja kulichukua kanisa. Ndio maana yeye mwenyewe amesema kila mtu ataisikia sauti ya mwana wa Adamu, alafu wote watafufuliwa. Na alafu akaweka vizuri sasa, waliotenda mabaya ufufuo wao ni wa hivyo, waliotenda mema ufufuo wao ni wa hivi. Kwa hiyo hasa hasa hiyo ndio maana. Kwa hiyo kuna tofauti, maana baada ya kufa, hukumu inayoongelewa baada ya kufa ni hukumu ndogo ya kukuelekeza wapi unatakiwa uende kulingana na ulivyokuwa umeishi. Yaani uende ukasubirie reception.
Okay.
Kama ni kuzimu kuna mateso kule unapata, lakini sio yale kama ya jehanamu yatakavyokuwa. Na kama ni paradiso kuna raha unayoenda kuipata, ambayo na yenyewe sio kama ile sasa ya mbinguni, kwa sababu mbinguni huko ni baada ya kuwa mtu, huku Yesu amesharudi tayari duniani, alafu baadaye sasa ndio twende huko mbinguni.
Okay.
Ndio maana nikasema yani nguvu ya ufufuo, yani ufufuo hauna maana kwa mtu ambaye alikuwa anatenda mabaya, lakini una maana sana kwa mtu aliyekuwa anatenda mema. Kwa hiyo kupitia swali hili tujifunze pia kuwa watakatifu, tujifunze pia kutenda mema.
Yes. Sawa sawa.
Yes.
Asante mwalimu. Kuna kitu niliwahi kujifunza, wakawa wanaonyesha mtu mara baada ya kufa, baada ya siku 40 yani uchokonozi huu.
Yeah.
Wakawa wanasema baada ya kuondoka, sijui kuna siku 7 unakuwa umeondoka, sasa unaielekea sijui barabara, alafu kule kuna sehemu sasa mwili wako unaanza kukaa kama kwenye nafasi ya ukimya, alafu ikitoka kwenye nafasi ya ukimya unaanza kusikia sauti mbalimbali kama ulikuwa umetenda mambo ya ajabu, wale waliokutangulia kule unaanza kusikia kama nilikuwa nimekutendea hila mwalimu, unaanza kukusikia unaniambia ndo unakuja. Alafu sasa nakuwa kwenye barabara niko mwenyewe, kwa hiyo baadaye kunakuwa na ile hali ya mwingiliano wa sauti mbalimbali, kuchanganyikiwa, hakuna utulivu. Lakini wanakuambia kama ulikuwa umetenda mema, basi utaanza kusikia sauti za wale watu wanakupokea sijui kwa furaha, kwa nini, mpaka zile siku 40 zinaisha, eti baadaye ndo unakuja tena unaona njia ya kuelekea sasa, kama ni wa jehanamu unaona njia yako, kama ni wa huku ni wa huku. Sasa wakati ukijibu ile swali ndo nakumbuka sasa labda kwenye ile duration ya hizo siku kadhaa, hapo ndio mateso yenyewe yanaanzia kahukumu, maana unaambia wengine wanaweza kukaa kwenye ile eneo wakichanganyikiwa kwa muda mrefu kwa sababu inakuwa ni sauti za vitisho, vilio, nini vile vya uchungu. Kwa hiyo ile mtu mpaka realize kwamba wapi ninaenda na huku duniani akumbuki tena kama alikufa au ni nini, panakuwa na changamoto. Lakini ukitenda mema, ule wakati ikifika kwenye hiyo nafasi eti ukiingia, basi unakutana na wale uliowasaidia, wale uliowakumbuka, sadaka zako, kunakuwa na utulivu, nyimbo za amani, yani unakuta unakuwa na utulivu, yani roho yako ile wakisema ipumzike mahali pema peponi, basi wewe unakuwa umepumzika kweli. Nafikiria tukitoka nitashare nikuonyeshe ni wapi nilikutana na hiyo story.
Sawa sawa.
Ilinishangaza sana. Kwa hiyo kumbe hivi vitu vipo, lakini katika Biblia pia nayo umetuonyesha kwamba kuna kurudi tena, lakini kule tayari unakuwa umeshajua ni wapi unaelekea.
Yeah. Yeah. Wapi unaelekea kulingana na ulivyoishi.
Oh.
Na hiyo unaona mfano kama Wayahudi, wao kwa imani zao huwa wanaamini mtu ili sasa aondoke kabisa lazima akae siku 4.
Yaani huyu ndo ameondoka kabisa. Ndio maana unaona hata Yesu kwenda kumfufua Lazaro alisubiri siku 4 zipite. Maana angemfufua Wayahudi wangesema alikuwepo tu. Wao walikuwa wanaamini mtu anapokuwa amekufa roho yake ipo tu hapa sasa. Kwa hiyo iko siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ikifika ya nne roho yake sasa ndio imeondoka jumla.
Imeondoka.
Kwa sasa angeenda Yesu akamfufua Lazaro, amekufa leo akamfufua kesho, isingekuwa muujiza kwa Wayahudi.
Okay.
Wangesema ame nini tu amefanya namna yeye imerudi tu roho.
Alilala.
Lakini huyu wa siku 4, na zilipofika siku 4 wakamzika. Maana unaambiwa ukishazikwa kaburini ndio umeshaenda moja kwa moja. Umeona? Kwa hiyo wao kwa nini, kwa imani ya Kiyahudi, dini ya Kiyahudi. Kwa ndio maana Yesu alikuja aambia, haya nionyesheni kaburi lilipo. Kaburi amezikwa pale. Mnaona mpaka wasema lakini ananuka. Akaambia ni hivyo hivyo tu. Akaenda kwenye kaburi anamuita Lazaro, toka huko ndani. Kwa hiyo ikabidi sasa Lazaro atoke huko kaburini, kwa sababu makaburi yao yalikuwa wanachonga kwenye miamba, sio kama haya ya kuzika chini. Maana mtu mwingine tukisema hivyo anaweza akasema unaendaje kwenda kwenye kaburi ukasema toka huko, mtu yuko huko. Walikuwa wanachonga alafu wanarudishia hivi jiwe. Kwa hiyo ni dhana hizo, ziko dhana mbalimbali. Ndio maana hata hao wanaosema kwa nini watu aliyekufa anafanyiwa 40 ni kwa sababu anakuwa hajaondoka bado. Zile 40 ndo hivyo, yani anaendelea kukusanya vitu vyake alivyokuwa amevifanya huku duniani. Hizo ni dhana, lakini sijasema ni Biblia imesema.
Yes.
Kwa anaendelea kukusanya vitu vyake, ndo hivyo. Kama alifanya mabaya basi lazima apitie pitie humo kwa ambao alikuwa amewafanyia, alitenda mema apite, watu wanamshukuru wale waliomtangulia. Kwa ni dhana zilizopo, yani hiyo sasa ni afterlife ambayo waga inaongelewa.
Sawa. Ambapo huko hatujafika na hamna aliyefika katuhadithia.
Yes.
Bado kila tunachokiongelea ni dhana.